Siri itakayotupa sisi kumiliki na kutawala duniani hapa kama vile Mungu. Mungu kwa herufi ndogo. Kwa maana wewe ni mmoja wa miungu, unatakiwa utawale kama Mungu. Tuliangalia neno la Mungu siku ya Jumanne, lilikuwa ni neno la utangulizi, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza na mstari wa 26 na sura ya pili mstari wa 16 na wa 17. Na ziko kanuni kadhaa tulizojifunza. Leo nataka twende hatua inayofuata. Tulikuwa tunajifunza kitu kile ambacho katika Biblia ya Kiingereza kinaitwa dominion. Na mimi ninakuwa nashindwa kutumia lile neno moja kwa moja la Kiswahili ambalo limetumika kwenye Biblia ya Kiswahili kutawala. Naona kama vile inapunguza mambo. Lakini dominion ina kipengele cha kumiliki na ina kipengele cha kutawala. Kwa hiyo nazungumza juu ya dominion kwa Kiingereza, ambacho mimi nimechagua mwenyewe, yaweza isiwe ni tafsiri sahihi au rasmi, natumia neno kumiliki na kutawala. Lakini tulivyoangalia neno la Mungu tulitambua kwamba Mungu alimpa madaraka Adamu ya kuwa Mungu wa dunia. Mungu kwa herufi ndogo. Adam was a god over this earth. He became a god akiwa na mamlaka aliyokasimiwa na Mungu. Na ni vema kuelewa ya kwamba baada ya Adamu kuanguka, mamlaka ile aliipoteza, kwa sababu hoja yetu ya kwanza ilikuwa inasema uweza na mamlaka ya kuendesha huo utawala unatoka katika kusudi la Mungu la mwanzo la kutuumba. Lakini tukajifunza hoja ya pili, nayo ni kanuni, kwamba uwezo wa kudumisha hilo jukumu kama mtawala aliyekasimiwa mamlaka unaendelea kama wewe unakuwa katika hali ya utii kwa Mungu aliyekuumba. Sasa muda ukawa umeisha, sikuenda kwenye hatua ya tatu inayosema uweza wa kumiliki na kutawala unaendelea na unafika kwa kiwango unachotii. Ina maana anayetii sana ataona nguvu ya Mungu sana. Anayetii kidogo ataona nguvu ya Mungu ya kumiliki na kutawala kidogo. Yaani ni sawasawa na unavyotii. Kwa kiwango unachojishusha kwa Mungu na kuachilia mamlaka yake ifanye kazi kupitia wewe, ndiko utakapoona mamlaka ya kuweza kumiliki na kutawala. Sasa nataka leo tukaangalie vile ambavyo Adamu alianguka, lakini Mungu ametuokoa, ameturejesha. Sasa tunamiliki na kutawala pamoja naye. Tutafakari kwa pamoja leo maandiko kadhaa, na leo nitakuwa kwenye Agano Jipya zaidi. Agano la Kale tunaweza tukalirudia kwa ajili ya vielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu kwa pamoja tuangalie kitabu cha Warumi. Warumi ni sura ile ya 5. Warumi sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi iko pale baada tu ya Mathayo. Warumi sura ya 5 tutasoma kuanzia mstari wa 12. Hili andiko liliwahi kunipa kujua mambo mengi nayoyajua leo kuhusu huduma. Nilijifunza kutoka kwenye hili andiko. Nalo linasema mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, ni kama vile Adamu akawa lango la kuisababisha dhambi iingie duniani. Unaona? Na kwa dhambi hiyo mauti, maana dhambi huzaa mauti. Kwa hiyo ile dhambi ilivyoingia katika maisha ya mwanadamu, anavyosema ulimwenguni anamaanisha kwa mwanadamu, kukazaa mauti. Hiyo mauti kwanza ni ya rohoni. Mauti kiroho ni kutenganishwa na Mungu. Na ukishatenganishwa na Mungu, basi moja kwa moja ile delegated authority uliokuwa nayo ya kuwa Mungu juu ya dunia haiko tena. Ni sawa sawa na microphone hii, hata kama haina waya, imewekewa namna kwamba imeunganishwa na chombo kinachosukuma hii kichombo kiwe na sauti. Lakini saa ambapo haitakuwa na power, labda betri tumeondoa humu, haiwezi kuwasiliana tena. Kwa hiyo signals zipo, lakini microphone haizidaki kwa sababu imekufa, kwa maana haina betri. Ndivyo mwanadamu anavyokuwa katika hali ya dhambi, anavyotengana na Mungu ni kama vile ni waya umejitenganisha na chanzo. Mfano, hii nyumba ina waya wote wa umeme, lakini kama tutakata pale panapoingiza nguvu ndani ya hii nyumba ya umeme, vitu vya umeme vyote vipo, feni zipo, speaker zipo, nini vinahitaji umeme na havijaharibika, lakini havitakuwa na nguvu kwa sababu muungano kati yake na chanzo cha nguvu haupo. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea kwa mwanadamu, muunganiko kati yake na chanzo cha uweza wake hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ni vizuri kama tulivyokuwa tunaangalia kwenye Mwanzo, ngoja nikurudishe, nisema nitakuwa nakurudisha kwa ajili ya vielelezo. Wakati Mungu anataka aumbe samaki, Mungu alisema na bahari. Mungu alisema na bahari, samaki akatokea. Kwa hiyo leo, ili samaki awe hai na awe afanikiwe, lazima awe kwenye maji. Na Mungu alivyotaka tembo na ng'ombe, alisema na ardhi. Ardhi ikamtoa tembo na ng'ombe. Kwa hiyo ili tembo na ng'ombe waendelee kuwa katika hali ya usalama, wanahitaji ushirika na ardhi. Na ushirika na ardhi wanaopata kupitia wapi? Kwa kula majani. Vivyo hivyo mwembe na mnazi, ili utokee, Mungu alisema na ardhi. Ili mnazi na mwembe uendelee kuwepo, lazima uwe na ushirika Na ardhi